Hakuna upele uliokuwa umemwota, hakuna kikohozi kilichoashiria ya kwamba anaumwa, hakuna mafua ambayo labda pengine yangekuwa ni alam ya yeye kuwa na wasiwasi wa siku hii ya leo asiione. Watu wanadai ya kwamba walikuwa hotelini jana mida kama ya saa 8 za usiku wakifurahi, wakilabata na hakuonyesha ishara zozote ya kwamba anaumwa. Leo mida kama ya saa 3:20 walikwenda kwake kumgongea ili kwenda kumsalimia ili harakati za maisha ziendelee kama kawaida. Ndipo wakakuta mlango wake haufunguki, wakajua ya kwamba huenda amepumzika tu. Lakini hata hivyo walipopiga simu zake walikuta hazipatikani, kitu ambacho kilileta wasiwasi na huzuni kubwa. Ikabidi wampigie mama yake mzazi ili aweze kujua ni nini ambacho kinaendelea, kwa sababu milango yote imefungwa wa getini nyumbani kwake. Ikabidi wamlete mtu ambaye ni rafiki yake wa karibu sana, ambaye walikuwa wanashare funguo, kwa sababu alikuwa na mtindo wa kupoteza funguo za nyumbani kwake. Na uzuri ni kwamba yule mtu alikuwa na funguo zote kuanzia ya getini mpaka ya ndani kwake. Ndipo akakuta amelala. Wakazani ni usingizi tu wa kawaida. Ndipo walipomuita majina matatu: Wema, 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 amka, tumekuja kukuona, mbona umelala mpaka sasa hivi? Na wakakuta mtu amki. Kifo ni siri kubwa. Mi naweza nikasema kifo ni kama nuru ya mchana, inapoona giza linasogea ili kuchukua nafasi, basi uwahi upisha na kuweza kufumba macho, ambapo hautafumbua tena mpaka ile siku parapanda imelia. Maandiko yanasema heri wafu wanaokufa katika Bwana, maana matendo yanafuatana nao. Hakika umelala. Ni mwanadada ambaye hakuna mtu asiyemfahamu. Alijizoelea umaarufu kwa ile saluti yake malizawa inayoleta hisia katika kila tamthilia ambayo atacheza. Alianza ustaa wake akiwa anacheza na marehemu Steven Kanumba, na kama kuna maisha mengine baada ya hapa, basi wataenda kuonana na kusalimiana. Msalimie Steven Kanumba, mwambie umewaacha wasanii wengi, lakini kifo chako kimetuhuzunisha sana. Kifo kimetusikitisha, kifo ambacho kilikuwa ni ghafla sana, hukuumwa na mafua wala hukukohoa, lakini ndo hivyo tena, hatupo na wewe duniani, kutokana na Mungu amekupenda zaidi, kwa sababu kile alichokipanda Mungu ndicho atakachokivuna. Na ndio maana tunasema ya kwamba Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe.